Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Mambo vipi na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni siku nyingi, miaka mingi imepita sasa, lakini hivi karibuni kumekuwa na taarifa ama na uelewa wa watu kwamba sanaa ni ajira. Sanaa ya muziki ni ajira ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ajira kubwa sana kwa baadhi ya watu, lakini imekuwa na mafanikio makubwa sana. Wanasema heshima ukiitengeneza, basi heshima hiyo itazidi kudumu katika maisha yako. Hili ndio jambo lilojitokeza kwa msanii Ali Salehe Kiba maarufu kama King Kiba, ambaye ameibuka kimasomaso katika tuzo za Afrika Mashariki na kuwa ni moja kati ya watu ambao amekuwa nominated kwa kiwango kikubwa zaidi. Yaani Alikiba katika tuzo hizo yeye ndio ameongoza kwa kuwa nominated katika tuzo ama vipengele vingi sana kwenye hizi tuzo za East African Entertainment ambazo ni awards ambazo kwa namna moja ama nyingine ni tuzo zenye heshima yake nchini katika Afrika ya Mashariki, na ni moja kati ya vitu ambavyo Kings Music naamini watajivunia zaidi. Kwa nini Ali Salehe Kiba ameibuka na kuwa nominated katika tuzo nyingi sana hizi? Hii inakuja katika kazi nzuri sana ambayo ameifanya katika album yake ya Only One King ambayo mpaka sasa bado inaendelea kufanya vizuri. Kutokana na tuzo hizo ambazo zinatolewa na East African Art Entertainment Awards, mwanamuziki Ali Salehe Kiba ndiye aliyetajwa kuongoza katika nomination, yani katika vile vinyang'anyiro katika tuzo hizo za mwaka 2021 2022. Ali Salehe Kiba, kiongozi na miliki wa record label ya Kings Music, ameibuka kidedea katika vipengele ama categories zifuatazo. Best International Collaboration Music Video, ikimaanisha kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wamehusika ama wamechaguliwa kuwania hiyo, lakini ambao ni collaboration bora zaidi ya kimataifa ya video na muziki. Lakini Artist of the Year kutoka Tanzania ambao wanasema ni kama yeye msanii bora wa mwaka. Lakini pia kuna Best Lover Choice Music Video ambayo hii anasema ni Cheketua video ambayo walifanya na Barnaba, kwamba ni video iliyoingia katika kunyang'anyira kwamba ikiwa ni Best Lover Choice Music Video, kwamba ni video inayopendwa zaidi ya kuchaguliwa. Lakini kuna Best Bongo Hit Song, kuna Best Bongo Music Video, kuna Best International Collab Hit Song, kuna Best Inspiration Song, kuna Best Overall Artist, kuna Best Male Artist, Best Hit Album. Na nikikusogezea kwa ukaribu zaidi na ni kitu gani kinamaanisha katika hizo tuzo za East African Art Entertainment Awards ina kwenye nominations, kwa mfano kwenye East African Arts Entertainment Awards Best Overall Artist Group or moja moja, anasema East African Male Artist ametokea bwana Alikiba. Lakini pia katika East African Best Hit Album ni Only One King imeingia katika kinyang'anyiro hicho. Kwenye ukurasa wameweka wazi kabisa katika ukurasa wao wa Instagram wa hizo tuzo za East Africa. Wanasema katika na Best International Collab Hit Song imewekwa Bwana Mdogo ambao ameshirikiana na Patoranking, yes. Lakini pia Best International Collaboration Music Video imeingia Jilas ambao alimshirikisha Maya Kun kutoka Nigeria. Lakini pia kuna East African Entertainment Arts Awards ambazo imeingia International Collab Hit Song imeingia Salute ya ambayo alimshirikisha Ludi Boy. Lakini pia bado katika kipengele cha Best Bongo Hit Song imeingia Ndombolo ambao amemshirikisha Abdu Kiba, K Tuga na Tommy Flavour. Lakini pia Best Bongo Music Video Oya Oya.
Pia kuna Best Inspirational Song ni Jaja ambayo ameshirikishwa na Tommy Flavour, bonge moja la goma. Lakini pia Ali Salehe Kiba amekuja kung'aa tena katika Best Lovers Choice Music Video, video pendwa zaidi na watu na yenye kuchaguliwa ni ile video ya Cheketua ambayo alikuwa na Barnaba Classic. Lakini pia Best Burundi Hit Song hapo ndo sehemu ambayo ameingia bwana Magic Mira ambayo alikuwa na Lolilo. Kuna Best East African Collab Hit Song ambayo ameingia bwana Otile Brown. Inaitwa In Love ambayo amemshirikisha Otile Brown. Bado Alikiba ameendelea kung'aa tena katika Best International Collab Music Video, yani kwamba ikiwa ni Somebody ambayo ipo na Singa. Hii ni video bora ya kimataifa, na amesema pia lakini bado pia ameeleza kwamba Mwamba amekuwa katika kinyang'anyiro cha Best International Collab Music Video Songi Songi Remix ambayo alikuwa na Mold Eka. Yes, ngoma ilisumbua sana Tanzania kipindi fulani. Na Artist of the Year pia anagombea kutoka Tanzania, bado anawania bwana Ali Salehe Kiba. Utakuja kugundua ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vimejitokeza katika kipindi hiki cha career ya Alikiba, na imekuwa ni zawadi nzuri kabisa kwa Kings Music. Of course, hard work pays. Ni katika category tuone 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ni kategori nyingi sana mbali na Alikiba, lakini wasanii wengine ambao kutoka Tanzania waliotokea katika tuzo hizo ni pamoja na Diamond Platnumz, Zuchu, Harmonize, Rayvanny pamoja na Angela. Watu wana ukipita katika maeneo tofauti tofauti nasema mbona tumuoni fulani, mbona tumuoni fulani, mbona tumuoni fulani. So hiyo ni miongoni mwa wao kama walivyoona waandaaji wa tuzo, lakini pia hizi ni za Afrika Mashariki, si kwa Tanzania, ni kwa Afrika Mashariki. So hii utakuja kugundua ni moja kati ya vitu vikubwa sana kwa upande wa Alikiba, lakini pia kwa Kings Music. Hivi karibuni pia Kings Music wamekuwa busy pia na kazi, na moja kati ya kitu ambacho wamekifanya ni kuachia ngoma ambayo ni ya Abdu Kiba akiwa pamoja na Maua Sama, bonge moja la nyimbo ambayo sasa hivi inaendelea kufanya vizuri kabisa. Lakini kabla ya hapo tuliona EP ya K-Tuga, na pia kabla ya hapo pia tulishuhudia tuliona double release ya Tommy Flavour ambaye alikuja na nyimbo mbili, na anasema hii ni kutokana na kiu ya mashabiki wake ambao kwa muda mrefu walikuwa wakisubiri nyimbo yake kutoka, na akaamua achie nyimbo mbili. Of course Tommy Flavour ni miongoni mwa vijana ambao kwenye upande wa uandishi wanajulikana vema na huwa wanaeleweka kupita kawaida. So congratulations kwa Kings Music, congratulations kwa Ali Salehe Kiba. Na hapa ndipo heshima ya Bongo Flava inapokuja kuonekana. Ukiachilia mbali album ya Only One King ambayo Ali Salehe Kiba amekuwa aliachia mwishoni mwa mwaka jana, tayari Alikiba alishajijengea heshima kubwa sana katika nchi ya Tanzania, lakini pia katika mipaka tofauti tofauti, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikizungumzia Afrika Mashariki, Alikiba akienda Kenya ni sawa na akiwa Tanzania, akienda Uganda ni sawa na akiwa Tanzania. Sana Kenya ni kama sehemu ya nyumbani kabisa, na ndio maana akaamua aoe kabisa. Yes, ukimzungumzia Alikiba saizi tunafahamu kabisa kaoa Kenya, Bi Amina kutoka Mombasa pale. So hii inakuja kutuunganisha moja kwa moja na ndugu zetu wa Kenya popote pale walipo, na kuendeleza udugu wa kihistoria, lakini pia udugu ambao kwa namna moja ama nyingine usingeweza kuisha leo wala kesho. Alikiba ameamua kuendeleza zaidi kwa kuamua kuoa kabisa, na tunafahamu ni miongoni mwa wasanii ambao wana urafiki na viongozi wakubwa. Gavana Joho ni mmoja kati ya rafiki yake mkubwa kabisa wa karibu, Bwana Ali Salehe Kiba, na ndio maana anasema Ali Kiba akiwa Kenya ni sawa na akiwa Tanzania, yuko huru kabisa na anafanya shughuli zake kwa uhuru na anapendwa vile vile. So hongera Alikiba, hongera Kings Music, Mungu akujalie neema katika hizo nomination.
Kula zitoshe, basi heshima irudi nyumbani. Kama vipengele vipo 10, ikiwezekana vyote 10 virudi home. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Lakini pia kabla ya maoni yako, nadhani tuungane tu kumpongeza Alikiba kuwa pia vema. Usisahau subscribe na kuturn on notification, kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua.